Mandako. Mandako.
Kongoi Samoei Kipchirchir. Kile keno kotonyo eho sikwo emet kou keny. Haya, asaiwe mong'o. Asai sambunyo bo Kenya sikwo emet. Ewe kipkower bolik kwen ak nyanja. Eho kiwer kowendi ne bitonin. Eho sikwo emet kou keny.
Miaka 2 iliyopita, si namna hiyo? Nilikuja hapa ilikuwa ni mambo ya matope mingi na mashimo mingi. Leo tumefika hapa, manyumba ya affordable housing ya Kapsabet is complete. Si ni kweli? Si iko tayari? Na leo mimi nimekuja ku hand over hii project ya phase 1 ya affordable housing in Kapsabet town. Beneficiaries 220 leo wako na sababu ya kutabasamu kwa sababu kila mmoja wenu muko na funguo ya nyumba yenu, si ndio? Na mbali na kuhand over project hii ya awamu ya kwanza, pia nimeanzisha pale awamu ya pili. Hii ni manyumba 220. Pale tunajenga sasa nyumba 1165. Na hapa Nandi County tunataka tuwajengee katika mipango yetu nyumba 10,000 katika phase 1. Ndio tusaidie wananchi wengi ambao wanaishi kwenye mashamba ndogo ndogo, wasigawanye mashamba yao, wakuje waishi katika manyumba haya. Ile shamba iko nyumbani tutumie kuzalisha chakula, tutumie kuzalisha cash crops, kahawa, chai na vile mambo ingine, ndio tuweze kuzalisha uchumi wa sehemu hii, tuwe na chakula na tuwe na pesa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Mimi nimeingia kwa nyumba ya Bishop. Bishop Eli. Bishop ameniambia hapo yeye anaishi kwa mahali ingine iko milima milima kule Tinderet. Ananiambia barabara ya kwenda kwake ni kama ile ya kwenda mbinguni. Sasa Bishop Pastor Eli sasa amekuja hapa, amesema ile shamba ya nyumbani atatumia kupanda kahawa, na yeye atakuja kuishi hapa, kwa sababu ile shamba alikuwa naye nyumbani, walikuwa naye nyumbani ni ndogo, eka 4 na vijana 11 hawezi kugawa. Si namna hiyo? That is the essence, that is the reason of this affordable housing, so that we stop land fragmentation, we begin the journey towards land consolidation, So that we can have land for growing our food crops and we have land for growing our cash crops so that we have food, we have income, and affordable housing gives us a place to stay. Tunaelewana?
Na si lazima waliongea.
Akili kichwa, weka pesa kwa mfuko na Congratulations, pongezi nyinyi wote. Sasa nyinyi ndio watu ya hapa. Hii ndio estate, hii ni yenu. Just imagine. Hii Kapsabet ambaye ilikuwa jua kali saa hii ndio hii. Sasa niwaulize kwa sababu tutamaliza hiyo ingine by early next year. Hii 1100 and something hapo. Na hiyo hii ni ghorofa peke yake. Ile tunaenda ghorofa na ghorofa 15. Ile Singapore mnasikia tunasema karibia hapa Kapsabet. Anan tokolo. Tokolo? Makotok kele ngaitu Singapore ama anan ne? Yaani obwoti ole Singapore nakikitech nginyoru orofa kakitech ipkong'eny barak olin kibitu anan kikiteche? Kimaketeche koma tekset ko nitoni mi tekset age ne ingiro. Manito anan ne? Lekione berberiet yu. So ongebe nitoni amakwa kit age tugul nemie kale pongezi. You guys are the best. Yaani mliamua kuja kuishi hapa. Hii affordable housing. Kabisa mishwa ama mlikuja kwa kupenda? Ehe, so mimi nashukuru sana. So niendelee na hii mambo ya kujenga hii manyumba ama tusimamishe? Tuendelee. Ndio tuokoe mashamba yetu na Kenya ibadilike na vijana wapate kazi. Si mnajua vijana karibu 1,000 walifanya kazi hapa. Sasa nimepanga ingine pale wajenge huko. Na hii kazi ya kujenga hizi manyumba ni kazi ya miaka 20, mengine miaka 30. So tuko na kazi ya kutosha. Kwa hivyo asanteni sana. Hata wamama wako area. Huyu mama anasema hata ati huyu mama alifanya kazi hapa akaenda akanunua kondoo inaitwa Phase 1 Arap Ruto. Sasa tuendelee, utanunua phase 2 na phase 3 na ukisonga. So asanteni sana, niko na viongozi wetu hapa, lakini tunaenda hapa sokoni kwa sababu nyinyi sasa nataka kwenda kuwajengea soko hapa, si ndio? Ndio mkae watu chonjo ama namna gani, si ndio? Huyo mtu iko mtu ya kuweka mawe hapa, nitamwambia. So kongoi missing, Mungu awabariki, congratulations.